Unatazama Uvira News TV. Asante.
Jackson, miaka mingi huko Uvira na leo unaonekana hapa tena kwenye uwanja Umoja, ni katika malengo gani?
Nilikuya kutembea tu kuangalia famille na nikaona siwezi nikarudia, sioni wenzangu nilicheza nao pamoja, njo kuonesha ile upendo, kuonesha kama nakumbuka wenye tulicheza nao, ndio maana niliomba nikaorganize hii match na ilitombe tunakutana na Trésor na alitoka Afrique du Sud na mimi natoka Canada, tukajiunga ndio tukasema tuchangie kitu kidogo, tukutane na wengine kujuliana tu hali, na ndio inatuma tunakutana.
Miaka mingi ucheze kwa hii stade tena unairudia ndani, moyo gani unakuwa nayo?
Stade ni yetu, tukosha zoea na nakutana iko tu vile vile, yabadilika ni ile ile, hata kama lupango ishakuwa niko na furaha sana kurudia tena hapa nyumbani. Na Mungu akisaidia tunaweza cheza tena nyingine. Watu bakilia tucheze tena tarehe tu, tunaweza cheza tarehe 30 kama stade inaweza patikana.
Na mechi imemalizika 2-2. Nini sasa zaidi yenye uliona wewe ilituma msishinde mechi hii?
Kushinda mechi kwanza ilikuwa ni ya urafiki. Kushinda mechi haikukuwa kabisa important kwetu, ni ile kukutana ndio ilikuwa ya muhimu. Na score kwanza natombe ni bien, natombe 2-2. Hakuna matenda aseme mimi nilifunga, mimi nilifunga, mimi ile mbili, mimi narizika na ile score ya derby partout.
Lakini kujina yenye ulikuwa nayo Ibilisi, Ibilisi, watu walikuwa wanatarajia kuona kitu kikubwa kutoka kwako. Nini haikuendeka zaidi?
Miaka nayo, miaka inaenda na mwili haiko ile ile ya zamani. Hapa bamingi bani reconnaître, wanajua wale walikuwa wapata hapa, mewasha kwa wa hivi me. Ndio hiyo nyoka ile kidogo nitosha, nilicheza inatosha.
Uko legendaire na ulikuwa ataka mwenyewe alikuwa machachari sana. Ujumbe gani unatosha kwa generation mpya kwa Uvira leo?
Ni generation ya mpya ni kujituma tu, ni kujituma. Na siku mingi siangali match hapa, lakini kisikia naongea na watu mingi wetucheza Kabumbu, lakini wanasema mpira hapa iko kama mpira wa zamani, mpira umeshuka tena. Ninalomba tu ni kutumika tu na kujituma. Na waache mapombe tu sana. Basi.
Tunakushukuru.
Asante.
Unatazama Uvira News TV. Asante.